Taasisi ya Sauti Yetu Foundation kwa kushirikiana na shirika la EOTAS wanakuletea mpango maalum wa kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto wenye mahitaji maalum. Mafunzo haya yanafanyika katika shule ya msingi Dodoma Viziwi jijini Dodoma. Watoto watapata mafunzo ya vitendo katika fani zifuatazo: kompyuta, ufundi wa seremala, ushonaji wa kisasa, ufundi umeme. Mlete mwanao apate msingi bora wa maisha yake ya baadaye kupitia stadi hizi zenye uhitaji mkubwa kwenye jamii ya leo. Kwa maelezo zaidi, piga sasa nambari 0747 74 02 00 au 0678 43 89 46. Sauti Yetu Foundation, tunawaamini, tunawajali, tunawajenga.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina mafanikio yafuatayo. Ya kwanza, miundombinu. Shule yetu ina vyumba vya madarasa ya kutosheleza, idadi yake ni 15. Matundu ya vyoo yanayotosheleza. Vyoo vya wanafunzi idadi yake ni matundu 30. Bwawa la chakula, mabweni ya kulala mawili, la wavulana moja na la wasichana moja, ambayo yote ina vitanda na magodoro. Jiko la kisasa lililotumia gesi kupikia, karakana na jengo la utawala. Walimu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina walimu ambao ni wataalamu wa lugha ya alama. Namba tatu, huduma ya kijamii. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina huduma za kijamii kama vile umeme wa gridi ya taifa na umeme wa jua, maji kutoka DUWASA. Shule yetu ina uzio. Taaluma ambayo namba nne, wanafunzi wanajitahidi kupokea maelekezo na mwongozo, hivyo inayopelekea kila mwaka kuwa na ufaulu wa zaidi ya asilimia 50. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto ya kwanza, shule ya hapa tuna ukosefu wa mashine ya kudurufu mitihani ya majaribio, yaani photocopy mashine. Namba mbili, projekta. Kila darasa kwa madarasa 12, kwani kama tujuavyo wanafunzi viziwi wanajifunza zaidi kuona na vitu halisi na picha pamoja na michoro. Namba tatu, ukosefu wa gari kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wanapopata matatizo kama kuumwa ghafla wakati wa usiku. Pia kurahisisha usafiri katika ziara za kimasomo. Ya nne, wanafunzi kuchelewa kurudi na kwa wakati wakati wa likizo kutokana na hali ya maisha ya baadhi ya wazazi na walezi. Hivyo shule inaomba serikali iweke bajeti kwa ajili ya walimu kuwapeleka na kuwafuata majumbani kipindi cha likizo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunashukuru kwa kuacha majukumu yako kuja kwenye mahafali yetu. Pia tunawashukuru walimu, wazazi, wafanyakazi na wageni wote mliokuja kushiriki nasi katika furaha hii. Mungu awabariki. Sisi wanafunzi wa darasa la saba elfu mbili.
Kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuendeleza shule hii. Lakini pia wadau hao hawa ndio, kwa taarifa zilizopo, ndio walioanzisha pia shule ya Kigo. Mr. Robin akiwa kijana kabisa mdogo. Kwa hiyo kwa uwepo wa afisa elimu maalum kutoka Bahi, nadhani ni kitu kizuri. Karibu sana. Lakini pongezi za dhati ziwaendee wazazi kwa malezi mazuri mlioyafanya kwa watoto hawa. Wako wazazi ambao wamewatelekeza watoto kwa sababu ya hali zao. Wako wazazi ambao inatowea ngumu sana kwenda kuwaelimisha kwamba watoto hawa wanaweza kusoma, lakini leo hii wamekaa shuleni hapa na wanahitimu, na kwa taarifa nilizonazo wanafaulu wote. Hongereni sana. Lakini pamoja na pongezi hizo, pia niwapongeze walimu wa shule ya Dodoma Viziwi. Walimu hawa ni wachapakazi kweli kweli, chini ya uongozi wa mwalimu mkuu wao Mr. Bobo, wanafanya kazi kubwa sana. Unaweza ukaona ndugu mzazi, wewe una mtoto mmoja tu nyumbani kwako, lakini changamoto unazopitia ni nyingi. Wao wana timu ya watoto zaidi ya 100 na wanatakiwa wawahudumie mpaka wamalize shule. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza walimu wa Dodoma Viziwi. Makofi kwao. Lakini pia nipeleke pongezi kwa wanafunzi wahitimu waliofika hatua hii ya kuhitimu leo. Nawapongeza sana darasa la 7. Na sisi tunawaombea muweze kuendelea vizuri kwenye hatua nyingine ya elimu baada ya hapo. Ndugu zangu, sasa niwaletee salamu pia kutoka Umoja wa Maafisa Elimu Maalum Tanzania. Maafisa Elimu Maalum Tanzania wanawasalimia sana na wanapongeza pia juhudi inayoendelea hapa Dodoma Viziwi kwa ushirikiano wa wazazi pamoja na walimu. Hongereni sana. Lakini nirudi kwa watoto wetu, ninawaasa mtakapotoka hapa mwende mkaendeleze nidhamu mlioipata katika shule hii. Tunafahamu mmefundishwa vitu vingi sana, ziko shughuli za mikono mmefundishwa hapa kila siku jioni. Ndugu wazazi, nawapa taarifa kama mlikuwa hamna taarifa kwamba watoto hawa wameiva kwenye vitu vingi. Mtaona wanapojiamini kwenye vitu mbalimbali hapa. Umeona anatusomea risala kwa ufasaha kabisa kwa lugha ya alama. Lakini tu niwakumbushe na ninyi kuendelea kujifunza lugha ya alama, kwa sababu sio tu kwa ajili ya mchezo wako, ni pamoja na mawasiliano mengine. Ninajua mnazo kazi mbalimbali, mpo ambao wengine ni mko sokoni, labda mnauza vitu vyenu, mnafanya biashara, lakini mko wengine ambao ni watumishi wa serikali, ni manesi, ni madaktari. Fikiria unakutana na mtoto kiziwi, unamhudumia vipi? Au unakutana na mteja kiziwi, unatakiwa umuuzie nyanya, anakuja anakuambia nataka nyanya. Kwa hiyo twende tujifunze pia hata tu msingi wa lugha ya alama. Lakini jambo lingine ni kwa watoto wanaobaki, niombe muendelee kudumisha nidhamu kama ambavyo wenzenu wamedumisha nidhamu mpaka wamefikia hatua hii. Tunafahamu kwamba sasa hivi shule hii, ndugu wazazi na watu wengine mlioko hapa, imeanza kusajili watoto kwa mfumo wa ujumuishi ili kutengeneza mchanganyiko kidogo.
Wafanye watoto hawa wasijione wapweke. Jambo hili niombe mlichukulie kwa uzito wake. Kwa hiyo kama una mtoto ambaye yeye sio kiziwi lakini unatamani asome hapa, mlete asome. Nadhani mengine mwalimu mkuu atawapa information nzuri, lakini tunayo taarifa hiyo kwamba shule hii inatoka kwenye umaalum kwenda kwenye ujumuishi ili kusudi kuendelea kutekeleza ile sera ya serikali ya elimu jumuishi. Na tumeanza majaribio. Mwalimu mkuu nadhani walikuwa darasa la ngapi? Darasa la kwanza, la pili na la tatu. Wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri, wamekopu na wenzao. Kwa hiyo wako watoto ambao sio viziwi katika shule hii, ambao tayari wapo na wanafanya vizuri, wanawasaidia wenzao, wanafanya vizuri, wanakaa pamoja, wanasaidiana, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunazalisha pia wakalimani wa lugha ya alama baadaye kutoka kwa watoto hao. Lakini siku hizi lugha ya alama ni ajira, si ndio? Wako watu wanaajiriwa kwa lugha ya alama tu. Kwa hiyo mtoto akitoka hapa anakuwa ameiva pande zote. Lakini pia na wao wanashirikishwa kwenye shughuli za mikono kama wanavyofundishwa wengine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi na jamii inayotutizama leo hapa kwamba Dodoma Viziwi inakwenda kuwa shule jumuishi, na wasiogope kuwaleta watoto, kwa maana wanakuja kujifunza vitu vingi ambavyo pengine walikuwa hawavijui. Kwa hawa wachache walioanza wa madarasa matatu ya chini, tumeona mafanikio makubwa kwao na kwa wenzao. Kwa hiyo tutaendelea na mwaka huu tutasajili ili tuweze kuendelea kuipaisha shule hii. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, nikirudi kwenye risala, zimetajwa changamoto mbalimbali hapa, ikiwa ni pamoja na photocopy machine, projector, gari, wanafunzi kuchelewa kurudi. Mambo haya nimeyachukua. Yako mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu, tutakwenda kuyafanyia kazi, na yako mengine tutawashirikisha wadau mbalimbali pamoja na serikali kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukayafanyia kazi na kuweza kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa katika shule hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.
Kimondo kimondo, kimondo cha ofa. Taasisi ya Sauti Yetu Foundation inakuletea mafunzo maalum ya lugha alama kuanzia mwezi Septemba kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Unataka kujifunza kuwasiliana na watu wenye uziwi? Unataka kuwa sehemu ya jamii jumuishi na yenye maelewano? Mafunzo yanawafaa watu wa rika zote na makundi yote, ikiwemo walimu, wanafunzi, wazazi, wahudumu wa afya, wakalimani wa lugha alama na kila mtu mwenye hamu ya kujifunza. Jisajili sasa kabla nafasi ni chache. Tupigie simu namba 0747740200 au 0629754392. Sauti Yetu Foundation tunasema haki ya matumizi ya lugha ya alama kwa wote. Jiunge nasi ujifunze.